Kutoka kwa yule ambao kwamba aliyodhulumiwa peke yake. Wa kana Allahu samian alima, na Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kujua. An nabii sallallahu alayhi wasallama, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima rawa an rabbih qal, hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitoa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema qala jalla shanu, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya abdi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya abdi, ewe mja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amejiharamishia yeye mwenyewe kitu cha kudhulumu. Waja'altuhu muharraman bainakum, na hivyo hivyo nimejalia kati yenu ni haramu, msije mkawa ni wenye kudhulumiana. Fala tadhalamu, msije mkawa ni wenye kudhulumiana. Fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allah wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara aya yake ya 289 ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in lam taf'alu, alipokuwa anaieleza aya ya riba, fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allah, msipokomeka kutokana na kukula riba kwenu, fa'adhanu biharbin min Allah, tangazeni vita na Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuli, na mtume wake. Wa in tubtum, mtakapoacha riba, kukula riba na mkarudi kutubu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falakum ru'usu amwalikum, mali ambayo kwamba iliyobakia nyinyi itakuwa ni yenu. La tadhlimuna, msije mkawa ni wenye kudhulumu, wala tudhlamun, na msije mkawa ni wenye kudhulumiwa. Ikhwata al-gharra, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, fadh-dhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu 'aynayka wal-madhlumu muntabihun yad'u 'alayka wa 'aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usije ukawa ni mwenye kudhulumu pale ambapo kwamba uko na uwezo wa kudhulumu. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, kwa sababu dhulma iko siku itakuja kukurudia wewe, utakuja kuijutia ile dhulma ambayo kwamba uliyofanyia mwenzako. Tanamu ainaika wal madhlumu muntabihun, wewe usiku unarudi kwako ukawa ni mwenye kulala, na yule uliyomdhulumu akawa anakesha anakulani na akikuombea Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami, akikuapiza akawa anaomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuombea mabaya, na huko Allah subhanahu wa ta'ala halali hasinzii, anasikia dua ya yule ambaye kwamba anayeomba. Amma wallah inna dhulma shumun wama zala almusii'u huwa dhalumu sata'lamu ya dhalumu ghadan idha iltaqayna inda almaliki man almalumu. Amma wallah inna dhulma shumun, hakika dhulma ni kitu kingine ambacho kwamba ni mbaya zaidi. Wama zala almusii'u huwa dhalumu, yule mbaya pekee ndio hatoacha tabia ya kudhulumu mwenzake. Sata'lamu ya dhalumu, utakuja kujua wewe ambao kwamba unatembea na dhulma, ghadan, kesho siku ya kiyama, idha taqina, wakati ambapo kwamba utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, inda almaliki, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, manil malumu, yupi ambao kwamba atakuja kuwa ni mwenye kulaumiwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Taha, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, waambie hawa masahaba wako hawa waumini ambao kwamba wamekuamini, waambie kwamba ya kuwa hatuambieni nyinyi bil akhsarina a'mala, wale ambao kwamba waliopata hasara katika matendo yao ambao kwamba walikuwa wanayafanya. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao kwamba matendo yao katika hii dunia imeenda patupu kabisa. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ila hali wao wakifikiria wanatenda mema, kwa sababu anakuja khamsu salawat, anaswali, zaka anatoa, huenda ameenda haji, lakini tabia yake kubwa.
Ni dhulma peke yake ndio ambapo kwamba anayefanya. Anafikiria kuwa soma anayefunga, swala ambayo kwamba anayeswali, hija aliyeenda ndio kitu ambacho kwamba dini imemlazimisha, si ile dhulma ambayo kwamba dini imemkataza. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika alladhina kafaru, hawa ndio wale watu ambao kwamba waliokataa haki, biayati rabbihim, waliokana aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliqai, na kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahabitat a'malukum fala nuqimu lakum yawm alqiyamati wazna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amali zao ambao kwamba waliokuwa wanaifanya kutokamana na swala wanayoswali, funga wanayofunga, hija walioenda, sadaka wanayotoa, chochote wanachoifanya yote ikawa ni enda habaa mandhura, yani wasikuwe na kitu chochote. Fala nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna, hawa watu hata siku ya kiyama wakikuja, zile matendo ambayo kwamba mazuri waliyofanya, hata mizani ya kuwapimia amali yao haitokuwa ni yenye kuwekwa. Dhalika jazaohum, hiyo itakuwa ni malipo yao jahannam, moto wa jahannam ambao ndio utakayeweza kuwatosheleza. Hakuna kitu kingine ambapo kwamba watakuwa ni wenye kufaa kulipwa hao watu, kwa sababu ya zile dhulma ambazo kwamba walikuwa wanafanya, ile tabia mbovu ambazo kwamba wao walikuwa wanaifanya. Jazaohum jahannam bima kafaru, kwa vile ambao kwamba waliokana aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakhadhu ayati wa rusulihi huzwa, wakaifanya aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu tu cha upuzi, na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokuja na hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, aya ya Qur'an wakaichukulia ni kitu ni story tu, agano ya kale ikawa ni yenye kupita. Ikhwat al-gharra, an Abi Umama, sahaba huyu hadithi aliyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yajiu dhalimu yawm alqiyamati, siku ya kiyama yule ambaye kama anayetenda dhulma atakuja, hata idha kana ala jasri jahannama, mpaka akuje katika ile jasri jahannam, yani ile njia ya sirat, akawa anasimama juu ya njia ya sirat. Atakapokuwa juu ya hiyo njia ya sirat, laqiyahu madhlumu, atakuja kukutana na yule ambao kwamba yeye alimdhulumu, yule ambao kwamba aliyedhulumu hapa duniani ataletwa katika njia ya sirat, atasimama hapo akawa ni mwenye kukutana na yule ambao kwamba aliyemdhulumu hapa duniani. Wa arafahu ma dhalamahu, akajua ya kuwa huyu mtu siku fulani mimi nitakuwa ni mwenye kudhulumu, kwa sababu yawma yubaddalu ma jahilnahu biilmin, siku ambayo kwamba kile ambayo kwamba leo hii sisi tumesahau yote itakuwa tutakuja kuikumbuka wakati huo. Ikhwatal gharra, fama yabrahu alladhina dhalamu billadhina dhulimu hatta yanzi'u ma biaidihim, tunaambiwa kuwa fama yabrahu alladhina dhalamu, hawatowachana yule ambao kwamba aliyedhulumu na wale ambao kwamba waliodhulumiwa, hawatopishana hapo juu ya hiyo jinsi jahannam, hatta yanzi'u ma biaidihim, mpaka wale ambao kwamba waliodhulumu wapokonywe yale mema ambao kwamba walikuwa wameyafanya min hasanatin, fa in lam yajidu lakum alhasanat, watakapopatikana hao ambao kwamba walikuwa wanafanya dhulma, kwa sababu dhulma yenyewe inayopoteza zile amali zao. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya tuliyotangulia, anasema mizani ya kupima zile amali yenyewe wao hawatokuwa nayo, watakapoonekana hawana kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema humilu alaihim min sayiatihim, madhambi ya wale ambao kwamba walikuwa wamedhulumiwa zitachukuliwa, atawekewa yule ambao kwamba aliyedhulumu. Mithla ma dhalamuhum, kiasi cha ile dhulma ambayo kwamba huyu mtu amewafanyia. Hata yaridu ila darki lasfali min nar, mpaka waende wakatupwe katika moto wa jahannam, mwisho kabisa, sehemu ambayo kwamba wakina Firaun na Haman watakuwa ni wenye kutupwa. Katika hadithi nyingine iliyopokewa ni Ibni Unais radhiallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul yuhsharu al-ibadu yawm al-qiyamati hufatan uratan ghurlan buhman fayunadi bihim munadin bisautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qarab ana al-maliku ad-dayyan. Alhadith. Sahaba huyu asema ya kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku ya Kiyama watafufuliwa watu hufatan, wakiwa wao hawana viatu, uratan, wakiwa uchi, ghurlan, jinsi ambapo kama mtu alizaliwa hata sehemu yake asiri itakuwa haitokuwa ni yenye kukatwa, buhman, yani kile ambacho kwamba alikuwa amekata, ikiwa ni kucha, nywele, kila kitu anarudishiwa nayo.
Ataletwa siku ya Kiyama hivyo, fayunadi bihim munadin, hapo ndipo atakuja kutangaza yule ambaye kwamba anayetangaza, bisautin, sauti ambayo kwamba yasmauhu man bauda, yule ambaye kwamba ako mbali anapoisikia, kama yasmauhu man qaruba, yule aliyekuwa mbali anasikia jinsi ambayo kwamba aliyokuwa karibu anasikia. Hawatokuwa, hakuna mtu ambaye kwamba katika mahshari ya Kiyama hatakuwa ni mwenye kusikia sauti kama hiyo. Sauti yenyewe inasema nini? Ana almaliku dayyan, mimi ndio mfalme wa siku ya leo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndio anasema ad-dayyan, maana al-qadhi, al-hakim, aljazi bilkhairi washarri, alhasib, alqahar. Maana ad-dayyan maana yake ni alqadhi, mtu ambaye kwamba atakayehukumu siku hiyo kwa wale ambao kwamba watakayekosana, na alhakim, yule ambaye kwamba atakayehukumu yale matendo ambayo kwamba mja aliyefanya, aljazi bilkhairi washarri, yule ambaye kwamba atakayelipa wale kwa mabaya aliyefanya, na yule aliyefanya mazuri akawa ni mwenye kulipwa mazuri wake, alqahar, yule ambaye kwamba anayetendesha nguvu yoyote ambayo kwamba atakuwa katika hiyo mahshari ya Kiyama. Ikhwatal gharra. Hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndio mfalme wa siku hiyo. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam hapo alimwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr, jaddidi safinata fa inna al-bahra amiqun wa akthiri zada fa inna as-safara tawilun wa akhlis al-amala fa inna an-naqida basirun wa khaffif al-athqala fa inna al-aqabata ka'ud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aba Dharr, anamwambia ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, Aba Dharr, ya kuwa mimi nakuhusia, jadidi safinata, jahazi yako tengeza vizuri, fa inna al-bahra amiqun, kwa sababu bahari unayesafiri ndani yake ni ya kima yake ni shimo zaidi. Si alikuwa anayependelea bahari, basi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huko unakoelekea si sehemu ambayo kwamba ni ya rahisi rahisi, jaribu matendo yako uwe ni mwenye kuiangalia vizuri. Wa akthiri zada, chukua zawadi ambayo kwamba yenye kukutosha, fa inna safara tawilun, kwa sababu huko unakoelekea kwa akhira safari yake ni mrefu zaidi. Wa akhlisil amala, matendo unayofanya fanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, fa inna naqida basirun, kwa sababu yule anayechunga ile matendo yako ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni kali ya kuona, anaiona zaidi. Wa khafifil athqala, punguza mizigo, fa inna al-aqabata kaudun, milima na mabonde ambayo kwamba utakayepitia ni sehemu ambayo kwamba ngumu zaidi mtu kuweza kupita na mizigo ambayo kwamba ya madhambi. Ikhwatal gharra. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea na hiyo hadithi anasema kwa kuwa la yambaghi, ya kuwa yeye ameitangaza ana al-maliku dayyan, yeye ndio mfalme wa siku hiyo. La yambaghi li ahadin, haitowezekana kwa mtu yoyote, min ahli aljannati, kutokamana na watu wa kwenda peponi, an yadkhula aljannata, aende akaingia peponi, au ahadun min ahli nari, ama mmoja kati ya wale watu wa motoni, an yadkhula an-nara, aende aingie tu motoni hivyo hivyo, wa indahu madhlamatun, wakati yeye iko namna ambayo kwamba alikuwa amedhulumu mtu. Ni kitu ambacho kwamba haitokuwa ni yenye kuwezekana. Maadamu umedhulumu, utakuja kuhukumiwa kutokana na zile dhulma ambayo kwamba ulikuwa umeifanya. An aqusahu, haitowezekana waruhusiwe hawa ambao kwamba wamefanya dhulma kama hii, mtu aende akaingia peponi pamoja amedhulumu mtu, ama aende akaingia motoni pamoja na yeye ameingia amedhulumu mtu. Hata an aqusahu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipizie kisasi hao watu, hata latmata fama fawqaha, mpaka kofi ambayo kwamba mtu anapiga mwenzake. Yaani wacha ingine, dhulma ya pesa, dhulma ya wanawake, dhulma chochote unayofanya, fahamu Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuikilipizia yule ambaye kwamba uliyomfanyia, mpaka kofi ambayo kwamba unaipiga mtu bila haki yoyote, utakuja ukawa ni mwenye kulipiziwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi dhulumu mja wake. Qulna, masahaba ambao kwamba waliokuwa hapo wakamwambia, ya Rasulullah, kaifa wa innama nati hufatan uratan, vipi itawezekana sisi tutakuja tukiwa hatuna viatu, hatuna nguo, pesa ya kuweza kulipa hao watu tutatoa wapi? Kwa sababu mwanadamu anachofikiria ni hivyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqal bilhasanati wasayiati jazaa, kila ambacho kama mtu analipwa ni mema, kwa mabaya ndio ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kulipwa. Mema uliyofanya unapokonywa, anapewa yule uliomdhulumu, na kama kuna mema yoyote madhambi yake inapokonywa yeye, utapewa wewe, alafu ingizwe nayo ndani ya moto wa Jahannam. Ikhwatal gharra.
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawa anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, fahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi dhulumu mtu yoyote. Wajaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi ilitoka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annahu qala man daraba sawtan dhulman uqtussa minhu yawm alqiyama, yoyote ambaye kwamba atakayepiga mtu awe fimbo ama chochote akaitumia akapiga mtu kwa njia ya dhulma, iqtussa minhu, huyu mtu atakuja kulipwa kisasi yawm alqiyama, siku ya kiyama. Ikhwata dharra. Wa min adh-dhulm, miongoni mwa dhulma ambazo kwamba zinaendelea na watu wakawa ni wenye kufanya almumatala bihaqqi alayhi man qad min qudratin ala wafa'in. Wa min adh-dhulm, miongoni mwa dhulma almumatila, ikhwata algharra, ni mtu kuzungusha mtu kwa haki ambayo kwamba yeye alikuwa anadai, ma qudratin ala wafai, pamoja huyu mtu ambaye kwamba alikuwa anadaiwa ako na uwezo wa kuweza kulipa ile haki yake yule mtu, lakini akawa ni mwenye kukuzungusha, hakuwa ni mwenye kukulipa. Ikhwata algharra, hii ni moja katika dhulma ikhwa. Lima thabata fi sahihaini anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi iliyoko katika Sahih Muslim na Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema madlul ghaniyyi dhulmun, kuzungusha zungusha yule ambaye kwamba ako na uwezo wa kulipa deni ya mwingine, dhulmun, hiyo kiari ikawa ni dhulma. Ikhwata algharra. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, layul wajidi dhulmun, yule ambaye kwamba ako na kipato amepata akawa ni mwenye kuidhulumu yule ambaye kwamba hakuwa na kipato, amechukua chake akawa yeye amrudishi, hiyo pia nayo ni moja kati ya dhulma ambayo kwamba kesho utakuwa ni mwenye kuhesabiwa. Yahillu irduhu wa uqubatuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu ni halali aweze kuadhirishwa, kuaibishwa, wa uqubatuhu, pamoja na kuadhibiwa. Ikhwatal gharra, ay shikayatuhu wa habsuhu, huyu mtu anafaa kushitakiwa kwa mahakama na aweze akafungwa, sharia itakuwa ni yenye kukubali. An Muadh qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Muadh anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa anamwambia Muadh mwenyewe, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh mwenyewe, ya Muadh wattaqi da'wata almadhlumi, ogopa dhulma da'wa yule ambaye kwamba uliomdhulumu, yani ogopa dua yule ambaye kwamba wewe unayemdhulumu. Fa inna du'aahu, hakika dua yake yule ambaye kwamba wewe uliyemdhulumu, mwaka mmoja miaka miwili ulichukua chake ukawa umrudishi, akikufuata wewe unapeleka peleka huko. Ikhwat al-gharra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia Muadh, ogopa huyu mtu kama hiyo, mtu ambaye kwamba wewe uko na uwezo na ukawa ukuwa ni mwenye kulipa. Fa inna du'aahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab, hakika dua ya huyo ambaye kwamba uliomdhulumu kati yake ya Mwenyezi Mungu hakuna kizuizi, yani akisema Allahumma, dua inaenda direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, anna dua almadhlumi yurfa'u fawqa alghamami, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya dua yule ambaye kwamba aliyodhulumiwa inainuliwa direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mawingu. Wa yaqulu rabb, wakati hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanahu wa ta'ala wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Allah subhanahu wa ta'ala ananadi kutoka arshi yake kumwambia huyu mtu ambaye kwamba anaomba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile ambacho kwamba yeye aliyodhulumiwa. Allah anamwambia kwa kuwa wa izzati wa jalali, na hapa kwa uwezo wangu, yani Allah subhanahu wa ta'ala mpaka anaiapia anasema la ansurannaka, nitakuja kukunusuru na nitakuja kukunusuru. Harfu tawkid ikhwata al-gharra, la ansurannaka walau ba'da hin, hata kama ni kwa baada muda fulani, wallahi nitakuja, nitakuwa ni mwenye kukunusuru. Qala ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usije ukawa ni mwenye kufikiria ya kuwa Allah ameghafilika kwa yale ambayo kwamba wenye kudhulumu wanayafanya. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapea tu muda katika hii dunia mpaka siku kifo itakayokujia. Hapo ndipo ile dhulma itakuja kuhesabiwa. Ikhwata. Tawaqa dua almadhlumi fa inna duaahu la yurfa'u fawqa as-sahbi thumma yujabu. Chungana na dua yule ambaye kwamba anayedhulumiwa, kwa sababu yule anayedhulumiwa dua yake inaenda direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akawa ni mwenye kujibiwa. Tawaqa dua man laysa baina duaihi Wa baina ilahi alalamina hijabu, chungana na dua yule ambaye kwamba kati ya dua yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna hijab, dua yake inaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala direct. Wa min adh-dhulm, miongoni mwa dhulma nyingine ikhwata al-gharra, adh-dhulmu al-mar'atu haqqaha, ni mtu kudhulumu mwanamke mke wake alioa haki yake ikhwata al-gharra, min fi sadaqiha, katika mahari yake, wa kiswatiha, na mavazi yake yule mwanamke. Wa huwa dakhilu fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na hii pia na inaingia ndani ya hadithi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam inayosema layul wajidi dhulmun, kuzungusha zungusha yule ambaye kwamba ako na uwezo ya kuweza kuitekeleza hiyo yote. Umeoa miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, mahari yake bado unakaa nayo hivyo hivyo. Nguo atakapoitisha bado hutaki kumpea, ama unaona kwa ile moja ambayo kwamba uliyomnunulia miaka 5 iliyopita bado iko, wewe unakaa tu unasema kwa kuwa hapana, si unavaa ile ile moja, ama mahari yake hutakuwa na tayari kuweza kumpea. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema layul wajidi dhulmun, kuzungusha zungusha huyo mtu ambaye kwamba ako na uwezo ya kuweza kuilipa hiyo deni ya yule mwanamke, hiyo tayari ni dhulma. Siku ya kiyama utakuja kudaiwa. Fahamu ya kuwa wewe unawacha mpaka ukufe. Siku uliyokufa hakuna kitu ambacho kwamba uliobaki nayo, watoto watapigania kitu yote ikawa ni yenye kugawanywa kama mirathi. Mwanamke anabaki akiwa hana chochote, mahari yake hukuwa ni mwenye kumpea. Wakati ulipokuwa hayuko na uwezo wa kumpea, fahamu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utasimamishwa na utakuja kuulizwa kutokana na ile mahari ambaye mwanamke hukumpea ukiwa katika hii dunia, ukiwa na uhai wako. Ukhwa yahilu irduhu wa uqubatuhu, huyu mtu ambaye kwamba aliyekataza mwanamke mahari yake, hata yeye pia naye anafaa kushitakiwa na hivyo hivyo anafaa kuadhibiwa. Wa an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu warda, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud anasema ya kuwa qala yu'khadhu baina al-abdi au al-amati yawm al-qiyama, siku ya kiyama mwanamume ama mwanamke akawa ni mwenye kusimamishwa mbele ya khalaik, yani mahshar ya kiyama, watu wako mwanamume na mwanamke, kila mmoja atakuwa ni mwenye kusimamishwa one by one, kila mmoja ambao kwamba tuko hapa saizi tutakuja kuwa ni wenye kusimamishwa siku hiyo. Fayunadi bihi ala ruusi alkhalaiqi, hapo yule ambao kwamba anayenadi, anayetangaza, anaitangazia umma yote ambao kwamba wako katika hiyo mahshar, hadha fulani ibn fulani, huyu ni fulani kijana wa fulani. Kama mwanamke anatajwa, huyu ni msichana fulani, msichana wa mtu fulani. Man kana lahu alaiha haqqun ama alayhi haqqun, yote ambao kwamba alikuwa anadai huyu ama anadai mwanamke kama huyu, falyati ila haqihi, akuja achukue ile haki yake. Kama iko madai ambayo kwamba mlikuwa mnadaiana hapa duniani, kuja chukua ile madai yako ambayo kwamba ulikuwa unadai. Hapa tunaambiwa kukuwa fatafrahu almar'atu an yakuna laha haqqun ala abiha au akhiha au zawjiha. Hapo ndipo mwanamke atakuwa ni mwenye kufurahi sana awe na deni kati ya babake ama ndugu yake ama mume wake. Yaani mwanamke anafurahi kama iko sehemu ambapo kwamba alikuwa anadai. Wakati hiyo fahamu kwa kuwa hata kama anakusamea hapa duniani, siku hiyo hiyo mahari utakuja ukawa ni mwenye kuilipa, sababu wakati hiyo anakumbuka yote ambayo kwamba yaliyopita katika hii dunia ya ikhwat al-gharra. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema antamtalla al-yawma huquqa ma'al ghina wa ghadan ta'tiha ma'al iflasi. Siku ambayo kwamba ya leo wewe ukawa uko na uwezo na hutaki kupea mtu haki yake, kesho utakuja kulipa wakati huna chochote. Hiyo thawabu uliyokuwa nayo unahitajia zaidi, na hiyo hiyo unapokonywa akawa ni mwenye kupewa mtu kama hiyo. Thumma qaraa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye sema, akasoma aya hii, anasema fala ansaba bainakum yawma idhin wala yatasaalun. Siku hiyo kiyama, wakati hiyo watu hakuna ukoo, hakuna kabila, hakuna ile heshima, daraja, kazi ambayo kwamba uliokuwa nayo, hiyo yote inapotea. Hakuna mtu anauliza mwenzake, kila mmoja nafsi yake, nafsi yake, nafsi yake. Wewe unajaribu kujiokoa wewe mwenyewe, yule mwingine hutokuwa na story naye. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo mtoto wako, familia yako atakuwa ni mwenye kukushitaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa ni mwambie ya Rab, Hawa hata kama wakawa ni wenye kunishitaki, walikuwa mimi ndio wanawalisha, niliwasomesha, niliwafanyia, chukua wao, peleka wao motoni, wacha mimi niweze nikaenda peponi. Ikhwata al-gharra, fayansabu al-abdu linnasi, hapo ndipo mwanadamu akawa ni mwenye kusimamishwa, aangaliwe ile umma, nani ambao kwamba akawa ni mwenye kudai huyu mtu aweze akalipwa kile ambacho kwamba alikuwa anadai. Thumma yaqulu Allahu ta'ala li ashabi alhuquqi, hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anaambia wale ambao kwamba wako na haki zao, fatu ila huquqikum, kujeni chukueni haki zenu. Yani hao wamesimamishwa mbele ya khalaik, yule ambao kwamba alikuwa anadai huyu mtu kwa chochote amedhulumiwa, hapa anakuja kuichukua ile haki yake. Thumma yaqul, hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anasema khudhu min a'malihim saliha, chukueni matendo yao mazuri, peaneni hawa watu ambao kwamba walikuwa wanadai hawa watu. Fa'atu kulla dhi haqqin haqa, kila yule ambao kwamba ako na haki yake peaneni haki yake. Fa in kana waliyan, lakini atakapokuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, wafadala lahu, ile thawabu yake hata kama ikawa imebaki ni kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala anamuongezea zaidi, hapo ndipo aweze akaingizwa ndani ya pepo. Lakini wa in kana abdan shaqiyan, atakapokuwa mtu mwovu, walam yufadhil lahu shay, hakuna chochote ambapo kama iliyobakia, fataqulu almalaika, malaika hapo watakuwa ni wenye kusema rabbana faniyat hasanatuhu, ya Rabbi, mema yake yote imeisha, watu wamedai na wamechukua, hakuna kitu imeweza ikaibaki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa masahaba, malaika wanamwambia mema yote ikawa imeisha na watu bado wakawa ni wenye kudai yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kuwa chukueni madhambi ya hao watu, peaneni yeye, alafu chukueni pia ingizeni nayo ndani ya moto wa Jahannam. Ikhwatal gharra, ikhwatal gharra, inna dhulma shu'mun, hakika dhulma ni kitu kingine ambapo kwamba ni kibaya zaidi. Fala tadhalamu, musije ikawa ni wenye kudhulumiana. Barakallahu li wa lakum alquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah almusawwir alajinata fi dhulami arhamiha wa muqaddir muddati ajaliha wa ma'lumi aqsamiha وكارئها في يقظتها ومنامها وبارئها تحقيقا لإظهار إكرامها، ثم أوجب عليها ضرورة الدين لانقياد نفسها عن العذاب هبوطها. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه يوجب الخلود في جنة النعيم، وأن معصيته يجعل المصير إلى ذات الجحيم، أعاذنا الله من المعصية. إخوة الغراء، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدواوين الظلم ثلاثة. Diwan, vitabu vya dhulma ambayo kwamba siku ya kiyama inaletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vitabu vitatu. Na kama ahadithi zingine inasema kwa kuwa kitabu moja ukubwa wake hata macho haioni mwisho wake, ikhwatal gharra. Na vitabu ikawa ni yenye kuletwa vitabu vitatu ambayo kwamba yote imesanya dhulma, ikhwatal gharra. Ima diwani ya kwanza, ikhwatal gharra, wa diwanun la yaghfiru Allah, diwani ambayo kwamba dhambi iliyokuwa ndani yake Mwenyezi Mungu haisamei kabisa. Ima kitabu ya pili, ikhwatal gharra, diwanun la yatrukuhu Allahu min shay, diwani ambayo kwamba kitabu ambayo kwamba ndani yake hata kitu ikuwe kidogo kiasi gani Mwenyezi Mungu haipiti mpaka anaiangalia nini ulifanya hapo. Kwa moja haisamewi kabisa, iko moja inaangaliwa moja by moja, yani ile dhambi yote uliyofanya. Iko diwani ya tatu ambayo kwamba tunaambiwa ni diwani ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipuza, yani ni kitu ambacho kwamba haitokuwa ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kusamehewa kwake iko katika mashiati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diwani ya kwanza ambayo kwamba mtu hasamehewi madhambi iliyokuwa ndani ya Qadara ni shirku billah, ni mtu atakaposhirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kwenda kwa wachawi, mtu akawa ni mwenye kuroga mwingine. Hii ni dhulma ambazo kwamba haitokuwa ni mwenye kusamehewa dhambi yake. Na maana ya kusamehewa, ikhwatal gharra, yule mtu atakuwa ni mwenye kuishi ndani ya hiyo moto ya jahannam milele, kwa sababu tunavyojua Muislamu hata afanye makosa kiasi gani ataadhibiwa kiasi ya ile madhambi aliyofanya, ikhwatal gharra, alafu atakuwa ni mwenye kutolewa katika moto. Lakini huyu ambao kwamba yeye dhulma yake ni ya shirk, huyu hana La manasa, hatakuwa na makimbizi, yani ataishi ndani ya moto wa jahannam milele. Ikhwata Allah. Ima diwani ya pili ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haachi chochote iliyokuwa ndani isipokuwa utahesabiwa, ni diwani ya dhulm baina al-abdi wal-abd, baina ya wanadamu wakawa ni wenye kudhulumiwa. Ikhwata Allah, mpaka huyu mtu aweze kulipizwa kutokana na ile dhulma ambayo kwamba alikuwa amefanyia mwingine. Ni lazima siku hiyo utakuwa ni mwenye kulipa kwa thawabu uliyofanya, matendo mazuri uliyofanya, utalipa yule ambaye kwamba uliomdhulumu kwa kitu chochote katika hii dunia. Ima diwani ya tatu ni diwani makosa kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru man yasha, anasamehe yule ambaye kwamba anayetaka. Hapo hatakuwa ni mwenye kuiangalia zaidi kuliko zile diwani mbili ambazo kwamba itakuwa ni yenye kutangulia. Usije ukawa unafanya matendo mazuri huko ukawa kumbe si zako, kesho akhira mwingine ndio atakayeweza kuingia nayo janna. Ikhwata Allah. ألا وأن الله أمرنا بالصلاة على نبي أمرا فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.